Huku wananchi wa Kagera nao hawakubaki nyuma na kupaza sauti zao. Wamepongeza mapendekezo ya kamati ya pili iliyotoa kwa Rais John Magufuli pamoja na rais kukubali mapendekezo ya kamati hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua baadhi ya watendaji wa serikali waliohusika katika mikataba mibovu na marekebisho ya sheria za uwekezaji katika sekta ya nishati na madini.
Tupate taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Charles Mwebea huko mkoani Kagera.
Hapa ni katika maeneo ya soko kuu la mjini Bukoba. Kwa kawaida ni eneo lenye pilikapilika nyingi, lakini tofauti na leo hii ambapo majira ya saa 3 asubuhi eneo hili lilikuwa limekwisha jaa wananchi wakizunguka runinga hii ndogo inayotumiwa kutazama masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini. Kiu ya wananchi hawa ni kutazama matokeo ya kamati iliyoundwa na Rais Dr. John Magufuli kuhusiana na uchunguzi wa mchanga wa madini, ikiwa ni siku 19 kupita toka ilipotolewa matokeo ya kamati ya awali, na mara hii baada ya uamuzi wa rais wa kutaka watendaji wote wa serikali wakiwemo mawaziri waliopita kujihusisha katika mikataba mibovu ya madini kuhojiwa na kisha kupendekeza marekebisho ya sheria ya uwekezaji katika sekta ya nishati na madini kurekebishwa. Wananchi hawa wanampongeza Rais Magufuli kwa uamuzi huo.
Na nizidi kumwomba Mungu amzidishie afya iliyo njema, amtulize na aweze kumwondolea mabaya yote, ili aweze kuweza kutendea haki kama anavyozidi kutendea haki sisi wananchi wa kawaida.
Hili la mchanga tunamshukuru sana. Hakuna rais yoyote au waziri yoyote ambaye alishawahi kulalamikia kitu kama hiki. Kwa kweli tunampongeza, aendelee.
Kadhalika wananchi hawa wakatia msisitizo katika dhana ya uwajibikaji.
Baadhi ya mawaziri, makatibu wakuu na wengine wengi mbalimbali, kwa kweli inabidi wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu kiasi kilichopotea kama kingekuwa hapa nchini kingesaidia kutusaidia sisi kupiga hatua kimaendeleo, kimetondea umaskini watoto wetu ambao baadhi miongoni mwao wamekosa hata mikopo kwenda shuleni wangesoma.
Sisi anawajua watu kama alivyosema kwamba kuna watu wana mitaji, lakini mitaji inatokana na kodi zetu. Basi serikali ichukue hatua haraka tu, si kupekua tu, kwani TRA dakika 2 basi.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.